Kwanza kabisa ni mpongeze sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunyanyua sekta hii ya madini, na imeanza sasa kuonekana kwamba ni sekta yenye manufaa kwa wengi, sio kwa wachache kama ilivyokuwa awali. Tulikuwa tumeshindwa kuyathamini madini haya ya viwandani, tulishindwa kuyathamini madini haya ya ujenzi kama mchanga, lakini ndio madini yanayoendesha maisha ya Mtanzania kila siku. Nimefurahi Mheshimiwa Waziri kasema sasa ni wakati mwafaka wa kuanza kuyatilia maanani, na nimefurahi takwimu zimeonyesha toka miaka miwili iliyopita kabla Mheshimiwa Samia hajaingia yalikuwa yanachangia milioni karibu 400 tu, hela ndogo, lakini sasa hizi yanachangia takriban trilioni 1.1, jambo ambalo hizo bado hazitoshi, bado ni nyingi. Emphasis kubwa. Kwa mfano, nitakupa mfano, tunachimba madini kwa ajili ya kutengeneza tiles, yanachimbwa Mafinga, lakini hakuna ile mwamko kwamba haya madini kweli yanatoka Mafinga na yananyanyua watu. Kisarawe, Pwani kote kunaongoza kwa kuwa na viwanda vinavyopokea madini haya, lakini hakuna ule mwamko kwamba haya madini yana contribute vipi. Sasa wizara niipongeze, lakini tuipe kazi ya kuregulate madini haya ili kila Mtanzania apate faida. Mfano, mto Msimbazi umejaa saizi, una madini ya mchanga. Mwananchi anawezaje kupata yale madini ya mchanga yakaenda akafanya kazi kubwa katika ujenzi wa nchi yetu? Ukiangalia wilaya mojawapo ambayo ilikuwa nyuma kabisa ya Chunya, sasa hivi imenyanyuka kwa kiwango kikubwa kutokana na dhahabu kuwepo kule. Nimetembelea hivi majuzi, nimpongeze sana sana tena, narudia, mbunge wa sasa wa Chunya, maana naye ni mchimbaji, ameonyesha mwamko sana kuwatetea watu wake na kuwanyanyua ili wanyanyuke kwenye kipato. La msingi hapa, kipato cha Mtanzania kikue. Sasa hizi tunaambiwa ni milioni 2.4 kwa urari, lakini tunataka Mtanzania apate kama vile anavyopata mtu mwingine wa Singapore, kipande juu. Vyanzo viko vingi kwenye madini, tuwahusishe wote.